Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, endelea kusikiza idhaa yako hii Radio Rahma, tukikutangazia kutoka Paroko Plaza Mkomani, ikiwa hii leo ni siku ya Jumapili. Msikilizaji, karibu katika kipindi chetu Hoja Komavu Hoja Pevu, kipenda The Inside Story. Jina langu ni Faiz Musa, ambapo kama kawaida msikilizaji, wiki yetu hii, siku yetu kufunga wiki, tunazungumza masuala muhimu zaidi yanayotuhusu eneo la Pwani kwa lengo moja ama jingine, kuweza kutoana katika hatua moja hadi nyingine. Msikilizaji, unafahamu kwamba siasa za Kenya kama unavyozielewa zimeweza kutufikisha hapa tulipo, iwe ni kwa kheri, niwe kwa shari, ila matokeo ya siasa zetu humu nchini ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kihakika wengi tunatafsiri kwamba siasa za Kenya ni siasa zisizokuwa na ukweli, ni siasa za wizi, ufisadi, ulafi, mauaji, fujo na ghasia. Ila pia kwa upande mwingine msikilizaji, kwa sababu tunafahamu kwamba shilingi ina pande mbili, kwa hivyo kwa upande mwingine pia zipo faida ambazo wewe mwenyewe pia unazifahamu, asilimia pia utaweka mwenyewe kwamba ni asilimia ngapi tumeweza kufaidika kutokana na siasa za humu mwetu nchini na namna zinavyoendeshwa. Zaidi tumeweza kufaidika kwa asilimia hiyo unayofahamu msikilizaji, katika nyanja pengine ya afya, kilimo, elimu, ajira, viwanda na jumla swala la kiuchumi. Msikilizaji, katika vipindi vyetu katika idhaa Radio Rahma, ukisikiliza Swabah la Kheri asubuhi, ukisikiliza ya leo, usikilize kipindi cha usiku News Interactive, tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na siasa. Ila je, ushawahi kufikiria ni upi mtizamo wa dini ya Kiislamu katika swala la siasa humu nchini? Msikilizaji, kama ulikuwa hujawahi kufahamu ama hujawahi kujiuliza, hebu jaribu kujiuliza hivi sasa, unafikiria nini ama unaona kwamba je, Uislamu unasemaje kuhusiana na siasa zaidi za hapa nchini Kenya ama kimataifa? Fahamu msikilizaji kwamba upo mtazamo wa Uislamu katika siasa, na hii leo katika kipindi chetu The Inside Story tutaweza kufahamu mtazamo wa Uislamu katika siasa. Basi msikilizaji, kuweza kufahamu mtazamo huu wa Uislamu katika siasa, ndani ya studio niko naye mwakilishi wa vyombo vya habari wa harakati ya Hizb Ut Tahrir nchini, Ustadh Shabban Mwalimu, ambaye atakuwa nasi kwa siku ya leo kuweza kutuelimisha kuhusiana na swala hili. Kwa hivyo msikilize kwa makini, kisha nitakupa fursa ya kuweza kuzungumza naye iwapo una swali ama unataka kusema nini, ataweza kukusikiza, na mimi na wewe na yeye tutaweza kuzungumza mwisho kipindi tuweze kufahamu je, ni nini mtazamo wa Uislamu katika siasa. Shabani Mwalimu, karibu ndani ya studio.
Asante Faiz, asante sana, shukran.
Safi, nashukuru sana kwa kuweza kuja.
Alhamdulillah, nashukuru.
Leo utakuwa mwalimu wetu wa siasa.
Bila shaka insha Allahu taala tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atupe taufik ya kufikisha mada hii, hasa imekuja wakati mwafaka kama unavyosema kwamba tumeshuhudia msururu wa matukio, si hapa Kenya tu bali tumeona Zimbabwe, Robert Mugabe kuondoshwa katika mamlaka.
Naam. Ndio.
Tukaona rais wa Afrika Kusini akajiuzulu kwa sababu ya kashfa za ufisadi na mengineyo kama hayo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nataraji inshallah Mwenyezi Mungu atatupa ufasaha katika kueleza swala hili ambalo limeingizwa utata sana katika jamii yetu sisi kama umma wa Kiislamu. Mpenzi msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin alladhi ja'ala al-aqidata al-islamiyya asasan lifikratihi wa ja'ala ahkam al-islamiyya miqyasan li'a'malihi wa masdara liahkamihi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi wa tarassama khutahu, amma ba'd. Kabla ya kuingia katika mada hii ya mtazamo wa Uislamu katika siasa, ningependa mpenzi msikilizaji, kwanza tuanze kuondosha baadhi ya rai tata, yani iltibasat, zinazozunguka swala hili la siasa, hususan swala la siasa na dini.
Naam.
Kuna miongoni mwa watu rai hii wanaibeba kwamba siasa na dini ni vitu kando.
Na wanashikilia msimamo kwamba kuchanganywa kwa vitu hivi viwili basi ni kuleta mifarakano katika jamii. Rai hii inabebwa na viongozi mbalimbali duniani, inalinganiwa na imekubalika katika mabongo ya wengi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ndugu yangu msikilizaji, siasa na dini kwamba vitenganishwe, hii ni fikra ambayo haikutoka Afrika. Hii fikra ya kutenganishwa dini na siasa ni fikra iliyochipuka katika bara la Ulaya pale ambapo watawala wakati huo katika mataifa baadhi ya Ulaya kama vile Ufaransa, Urusi, walichukua dini kama kigezo na njia ya kuwadhulumu raia wao. Wafalme wakawa wanawatumia watu wa dini, makasisi, asili ilikuwa ni kanisa, wakawatumia watu hawa katika kukandamiza maisha ya watu wakitumia dini. Ukandamizaji unapotokea katika mahala popote pale huchosha wanadamu na huwasukuma hawa wanadamu kutafuta substitute, yani suluhisho mbadala. Kukazuka mufakiruna, wasomi katika kutatua mzozo huu. Wasomi hawa wakaja wakajadili swala hili na kukaibuka rai mbili. Rai ya kwanza ikawa inasema chanzo cha dhulma ni dini, kwa hivyo dini iondolewe kabisa katika maisha, yaani utawala usichanganye dini, bali dini yenyewe pia isiachiwe nafasi katika maisha ya mwanadamu katika kila kipengele. Bali wakaenda mbali wakasema kwamba hii dini ni kilevya kwa wanadamu na ndiyo adui wa maendeleo. Rai hii ikabebwa na watu. Kwa upande wa pili kukawa na rai ya kwamba la, dini iwepo katika maisha, lakini kwa sababu utawala umechanganya dini na ukaifanya kwamba kama kigezo cha kudhulumu watu, basi suluhisho ni dini itenganishwe tu na utawala. Kwa hivyo utawala utawale watu si kwa mujibu wa dini, bali utawala upeleke maisha ya watu kwa mujibu wa kanuni za kibinadamu, wala dini isiangaliwe, je, ile dini ina sharia, ina utaratibu wa maisha ama vipi? Kwa hivyo dini ifungwe katika nyumba za ibada. Huu ukawa ndio msimamo wa majority, ukawa ndio msimamo uliodominate, na hapa ndipo ukazaliwa ule mtazamo ambao unaitwa secularism, katika lugha ya Kiarabu huitwa al-ilmaniya. Msimamo huu, ndugu yangu msikilizaji, ikawa si msimamo tu, bali ukawa ndiyo itikadi inayojengwa juu yake mfumo unaotawala leo duniani, nao ni mfumo wa kibepari unaongozwa na taifa kuu leo hii, leading state, Marekani. Mtazamo huu ama itikadi hii ni itikadi ambayo haichipuki kutokamana na wahyi, yani haikutokamana na wahyi. Hivyo ni dalili tosha kwamba itikadi hii kwa Waislamu kuibeba ni makosa, kwa sababu Uislamu kimaumbile una ufafanuzi na una utaratibu wa kila kipengele cha maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Bali huyu mwanadamu hapa duniani aliumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha katika kumuumba huku ama katika kuumbwa huku Mwenyezi Mungu akamkalifisha mwanadamu apeleke maisha yake kwa mujibu wa muongozo unaotoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuchukua itikadi ya kisekula ya kutenganisha dini na siasa ni kufanya makosa makubwa na kuikosea itikadi yetu sisi Waislamu ya la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Ndugu yangu msikilizaji, kila Muislamu anaamini Kwamba Uislamu umekamilika. Maana ya kukamilika, ndugu yangu msikilizaji, ni kwamba Uislamu ni mfumo, ni utaratibu kamili wa kimaisha. Nini maana ya mfumo kamili wa kimaisha? Maana ya mfumo kamili wa kimaisha ina maana Uislamu una utaratibu, una sheria, una maongozo ambao maongozo haya yanagusia kila kipengele anachohitaji mwanadamu, iwe kipengele kile kinahusu maisha yake binafsi ama maisha yake na wanadamu wenziwe, matangamano, uchumi, siasa, utawala, jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatangaza rasmi msimamo huu kwamba Uislamu una uwezo na una sharia fafanuzi ambayo sheria ile imekuja kama tatuo la kila jambo, kila tatizo nalokumba mwanadamu, si wa zama hizi leo, bali wa zama zitakazokuja na zama za zamani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nahli aya ya 89 akayataja haya akisema, wanazzalna alayka alkitab tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, na tumekuteremshia ewe Mtume Muhammad mtukufu wa daraja kitabu hiki Al-Qur'an Al-Karim kielezacho kila kitu, kila jambo, na ambacho ni uongofu na ni rahma na ni habari nzuri za furaha kwa waumini. Pili, kuchukua itikadi hii ya kutenganisha dini na siasa na kwamba maisha ama siasa ya wanadamu ipelekwe kwa mujibu wa kanuni za kibinadamu ni kuua Uislamu na kuuzika Uislamu usionekane kuwa ni dini ambayo imekamilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufafanulia haya katika Suratul Maida aya ya 3, Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, leo nimekukamilishieni dini yenu. Maana kukamilishwa dini hii ina maana hakuna nafasi ya Muislamu kuipunguza dini hii, wala hakuna nafasi ya Muislamu kuizidisha dini hii. Mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifai kuvukwa, wala mtu asija akatupangia dini yetu na kutuambia. Msikilizaji, inadhihirika wazi kwamba msemo wa kwamba siasa na dini ni vitu vyafaa kutenganishwa, huu si msimamo sahihi, bali ni msimamo batil. Kama tulivyoeleza, Waislamu hawafai kuchukua msimamo huu. Ndugu yangu msikilizaji, ni muhimu hapa kuelewa kwa nini Waislamu tukabebeshwa ama tukamezwa na mawazo haya. Si bure, bali hii ni mipango ilipangwa, ndugu zangu, hasa baada ya tukio la kuhuzunisha, kuvunjika kwa utawala wetu wa Kiislamu mwaka wa 1924. Mwaka huu Uislamu, ile dola yake, chombo tekelezi cha Uislamu, khilafa, iliangushwa na superpower wa zama hizo, Mwingereza. Katika kuangushwa kwa khilafa, ikawa inaleta mporomoko wa maadili, ikaleta mporomoko wa kifikra. Miongoni mwa fikra ambazo ziliporomoka kwa Waislamu ni ufahamu wao halisi wa siasa ya Kiislamu. Badali yake, kwa bahati mbaya, Waislamu wakaanza kuitikia na kumeza siasa za kileo za kidemokrasia, na ikadhaniwa kwamba kushikamana na siasa ya Kiislamu ni kushikamana na kitu kisichowezekana katika karne hii, bali ni kuishi katika karne ya ngamia, karne ya punda, karne ya zamani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alibashiri future hii kwamba kutakuweko zama ambazo Uislamu utaondoshwa sehemu baada ya sehemu. Kwa hivyo huku kuzorota kwa Waislamu kifikra na kuzorota ikiwemo pia ufahamu wao, kuduaa kwao katika kuelewa siasa si bure kama tulivyoeleza, bali sallallahu alaihi wasallam aligusia swala hili kama hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad bisanadin hasan an Abi Umamata al-Bahili radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yunqadanna ura al-islami urwatan urwa fakullama intaqadat urwa tashabbatha an-nasu billati taliha wa awwaluhunna naqdan al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Asema sallallahu alayhi wasallam kwamba Uislamu utaondoshwa sehemu baada ya sehemu. Hapa akafananisha Uislamu na kama ni kamba yenye mafundo mengi. Sasa asema fundo moja la Uislamu litaondoshwa, litaondolewa sehemu kwa sehemu. Kisha kila fundo likiondolewa, watu hawatofanya mikakati ya kulirejelea lile fundo, bali wataliacha liwapotee, washikamane na fundo jingine. Sallallahu alayhi wasallam akasema wa awaluhunna naqdhan alhukmu, jambo la kwanza kuondoshwa katika Uislamu ni utawala, siasa. Kwa hivyo kuondoshwa kwa khilafa, kuondoshwa kwa utawala ikaduaza Waislamu si kiuchumi, si kisiasa, mpaka kijamii. Mwisho sallallahu alaihi wasallam akasema wa akhiruhunna sala, hukumu ya mwisho kuondoshwa katika Uislamu ni swala. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, ufahamu huu ama kupotea Waislamu katika kisiasa ama dira yao ya kisiasa ni kwamba pia kulikuja kama natija ya kuondoshwa kwa utawala huu wa al-Khilafa mwaka wa 1924. Ndugu yangu, ushasikia mtaani watu wakizungumza siasa, ushasikia katika vyombo vya habari watu wakizungumzia swala la siasa. Lakini je, siasa ni nini? Ni muhimu ndugu yangu kama Muislamu na hata usiokuwa Muislamu uelewe kwamba tamko hili la siasa asili si tamko la Kibantu. Hili tamko lina asili ya lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu husemwa kwamba tamko la siasa ni masdar ya fiala ambao limetokamana na kitendo kinachoitwa sasa yasusu siyasatan. Katika lugha ya Kiarabu inaposemwa sasa huwa ni fi'lu madhi, yani kitendo kilichopita. Fi'lu mudhari' ya kalima ya sasa huwa ni yasusu. Masdar inakuwa ni siasa. Katika lugha husemwa sustu daba, yani nimemcontrol, nimemcommand, nimemwamuru mnyama. Pia husemwa katika lugha ya Kiarabu sustu raiyata siyasatan amartuha wa nahaituha, kama ilivyokuja katika kamusi ya Taji al-Arus. Sustu raiyata siyasata amartuha wa nahaituha. Ukisema mimi nimewasimamia watu kisiasa, maana yake ni kwamba unakuwa na uwezo wa kuwaamrisha wale watu na kuwakataza. Kwa hivyo yoyote mwenye kuwa na command ya kuweza kuamrisha jamii ama raia, kisha akaikataza ile jamii ili iweze kuishi katika mambo yanayosilihi, basi tunasema mtu yule ametekeleza siasa. Kwa lugha fupi, ndugu yangu msikilizaji, maana ya siasa katika Uislamu ina maana ni riaya, yani usimamizi, uchungaji, kafatu shuuni daula, yani riayatu kafatu shuuni daula ad-dakhiliya wa kafatu shuuniha al-kharijiyya. Ni dola kusimamia watu ndani na nje, na tutakuja kufafanua insha Allah vipi dola huweza kusimamia siasa ya ndani na ile siasa ya nje, na vile vile kujua nini maana ya siasa ya ndani na siasa ya nje. Kwa kifupi, ndugu yangu msikilizaji, siasa ni usimamizi wa watu ili wale watu waweze kuishi inavyostahiki. Hiyo ndio maana ya siasa. Tamko hili la siasa kwa bahati nzuri likapatikana pia katika dalili za kisharia. Na hapa napenda msikilizaji nitaje hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam kama ipo katika kitabu kikubwa cha hadithi Sahihi Muslim, ambao imewekwa hadithi hii katika mlango ama katika kitabu Al-Imara, kitabu cha utawala, kisha pia ikawekwa katika mlango unaoitwa Wujub al-Wafa bi bai'ati al-Khalifati al-awwal fal-awwal, yani mlango wa kupasishwa kwa Waislamu kumchagua kiongozi baada ya mwingine. Hadithi hii inaposimuliwa na Abi Hazim asema qal qa'adtu 5 sinina, ay qa'adtu Aba Hurairata 5 sinina, asema nilikaa na Abu Huraira miaka 5. Fasami'tuhu yuhaddithu 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikamsikia yuataja ama yuhadithia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume alisema kanat banu Israila tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun wa innahu la nabiyya ba'di wa satakunu khulafa fatakthur qalu ya rasul Allah fama ta'muruna qal fu bibay'ati al-awwal fal-awwal wa a'tuhum haqqahum fa inna Allaha sa'iluhum amma istar'ahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba wana wa Israeli walikuwa wakisimamiwa mambo yao ya maisha na manabii. Ikatumika tamko la tasusuhumul anbiya, yani kwa lugha nyingine manabii walikuwa ndio wanawajibika katika kuongoza siasa katika umma iliyotumwa. Sallallahu alayhi wasallam akaeleza kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun, kila mtume akifariki akiondoka, Mwenyezi Mungu katika sunna yake akimleta mtume mwingine ili gurudumu la usimamizi, ili gurudumu la siasa la kuwasimamia watu liendelee. Sallallahu alayhi wasallam akaeleza siasa katika umma wake, akasema wa innahu la nabiyya ba'di, baada yake yeye sallallahu alayhi wasallam hakutokuweko na nabii mwingine. Na hapa ningependa kuashiria kwamba hili swala la watu kujitangazia unabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swala la gongana na itikadi ya Kiislamu. Kwetu sisi Waislamu tunaamini kwamba Mtume Muhammad, rahma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie, yeye ni mtume wa mwisho kama alivyoashiria Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya 39 akisema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, kwamba hakuwa Muhammad ni baba wa waume zenu ama wanaume, kila wanaume wenu, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa manabii, yani hakuna nabii baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, baada ya kuondoka yeye sallallahu alaihi wasallam, ambaye naye alishiriki kama walivyoshiriki manabii wenzake waliotangulia katika kuwasimamia watu, sallallahu alaihi wasallam akaonekaniwa katika mji wa Madina kama mwanasiasa. Sasa je, baada ya kuondoka kwake siasa ya umma wake itasimamiwa na nani? Sallallahu alaihi wasallam hakuacha mataani umma huu, bali akawaeleza mustakbal wa wale ambao watachukua role ya kuwasimamia watu siasa za Waislamu. Akasema wasatakunu khulafa, watakuweko nani? Makhalifa. Fatakthur, makhalifa hawa watakuwa ni wengi. Maswahaba wakamuuliza sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, fama ta'muruna, je, unatuamrisha nini tukiwapata hao makhalifa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, fu bibai'ati al-awwal fal-awwal, yani mpeni bai'a kiongozi wa kwanza na atakayekuja, na muwape haki zao nyinyi raia, muwafuate katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anawaamrisha na msiwafuate katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza. Fa inna Allaha sailuhum, hakika ya Mwenyezi Mungu atakuja kuwauliza hawa viongozi, hawa makhalifa, amma starahum, katika yale mambo ambayo amewafanya wao kama ni wachunga. Ndugu yangu msikilizaji, kwa maana hii siasa katika Uislamu ni swala msingi, bali dini ni siasa na siasa ni dini. Katika hadithi hii ina mafunzo mengi.
Ningependa tuchukue hatua kwa hatua, ndugu yangu msikilizaji, tupate faida ya hadithi hii. Kwanza, hadithi hii inatuhabarisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma manabii alaihim assalam kwa kazi ya kuwasimamia wanadamu maisha yao hapa duniani, lakini kwa mujibu wa mfumo na utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa mujibu wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa inadhihirika manabii kazi yao kubwa ilikuwa ni wanasiasa, kupeleka maisha ya watu kwa mujibu wa sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, na ni muhimu sana ndugu zangu tuzingatie swala hili, kwamba kipenzi chetu sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye naye kama nabii, kama mtume, alifanya kazi ya kusimamia watu. Kwa lugha nyepesi, alikuwa mwanasiasa. Na hapa kuna nukta muhimu ya kukumbusha ndugu zangu wasikilizaji kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ujumbe wake haukufungika kimaeneo kama ujumbe wa mitume iliyotangulia. Mitume iliyotangulia ilitumilizwa kwa zama maalum na kwa watu maalum, lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa watu wote. Alitumwa kwa watu wote, ina maana ujumbe wake, sharia yake, siasa yake haikufungika kwa kijiji au kwa mji au kwa nchi moja, bali ni ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakariri aya katika Qur'ani swala la kwamba ujumbe na siasa na mfumo aliokuja nao sallallahu alaihi wasallam ni ujumbe wa watu wote. Suratul Araf aya 158, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, sema ewe Nabii Muhammad mtukufu wa daraja, enyi watu, hakika mimi ni mtume kwa nyinyi nyote. Maana haya ni kwamba ujumbe wake, siasa yake, mfumo wake ni mfumo ilikuwa si wa Waarabu tu, bali ni mfumo unasilihi wanadamu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akarudia tena maneno haya katika Suratul Anbiya aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba sisi hatukukutuma ila uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Sharia ya Kiislamu, Uislamu ndugu zangu ni rahma, wala si kama vile unavyosifiwa leo hii na wa Magharibi mpaka wakapachika chuki katika mabongo ya Waislamu kuonyesha Uislamu kwamba una kiu cha wanadamu, kiu cha damu za wanadamu. Uislamu sharia yake ni kali. Vipi sharia ya Muumba, sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuumba sisi wanadamu, kisha sharia yake iwe ni kali? Kihakika hizi ni propaganda zinazoenezwa kwa lengo la kuhujumu Uislamu na watu wasiweze kuelewa Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakariri pia katika Suratu Saba akieleza cheo cha risala ya Mtume Muhammad sallam kwamba haikufungika risala yake kwa Waarabu au kwa watu maalum, bali risala yake ni kwa wazungu, kwa Waarabu, Waafrika, Wahindi, matabaka yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, na hatukukutuma ila kwa watu wote, uwe ni mtoaji, uwe ni mwonyaji, uwe ni mtoaji wa habari nzuri na uwe ni mwonyaji wa wale watu ambao wanafanya maovu. Ndugu yangu msikilizaji, usipitwe katika mafunzo haya. Tumesema tu mafunzo matatu katika hadithi hii. Manabii ndio wanasiasa walikuwa wakisimamia, na sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanasiasa, na siasa yake sallallahu alaihi wasallam haikufungika na zama, haikufungika na watu maalum, bali ni kwa walimwengu wote. Tatu, katika hadithi hii tunapata kwamba makhalifa ndio watu waliochukua nafasi ya usimamizi, yani ya siasa. Ndio watu waliotakiwa kubeba jukumu la kusimamia mambo ya watu baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wakaendelea na kazi hii mpaka, ndugu yangu Muislamu, uelewe, tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam aanzishe dola yake ya kwanza Madinatul Munawwara mpaka dola ya mwisho Khilafatu Uthmania, Waislamu walikuwa wakifahamu siasa, wa viongozi wa Kiislamu wakitekeleza siasa, na ulimwengu ukashuhudia ufanisi wa hali ya juu, si katika nyanja ya kiuchumi, si katika nyanja ya kielimu, bali mpaka wa magharibi wengine Wakaisifu namna dola ya Kiislamu ilivyoleta matangamano mema, ufanisi mzuri, mpaka raia wasiokuwa wa Kiislamu wakaupenda Uislamu. Ndugu yangu msikilizaji, sasa nije tueleze, je, sasa tumeelewa kwamba kweli Uislamu na siasa, lakini je, hii siasa ya Kiislamu iko vipi? Kwa sababu tumeelewa na tunavyoona leo siasa zinaendeshwa hivi. Sasa je, Uislamu siasa yake imesimama juu ya viambajengo gani? Imesimama juu ya nguzo gani? Msikilizaji mtukufu, muhimu kuelewa katika msingi huu kwamba siasa yoyote ile ufanisi wake inategemea asasi, inategemea nguvu, inategemea nguzo ambazo imesimama juu yake. Haya tunayoyashuhudia sasa, watu wakipigana katika kila wakati wa uchaguzi, siasa za chuki, watu wakizozana, wakiuana katika matatizo mengi, wakiuana katika mizozo ya kikabila, dhulma, ufisadi kama alivyotaja Al-Akh Faiz hapa. Hii ya kuonyesha wazi natija ya siasa iliyoko leo, namna ilivyofeli katika kuwasimamia watu mambo yao. Alhamdulillah, kuna vizazi ambao ndani yao licha kwamba wao walisomeshwa ndani ya demokrasia na wakaielewa demokrasia, sasa imefika kiwango wanaishuku demokrasia, wanaipiga darubini kwamba kihakika demokrasia yapeleka ulimwengu mahala si pazuri. Sasa ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu msikilizaji, na kuomba tuende kwa hatua sasa kuangalia zile nguzo za siasa yetu safi ya Uislamu. Kwanza, siasa yoyote ndugu zangu, lazima kama tulivyoeleza kwamba siasa ni usimamizi, basi usimamizi wote lazima kuweko na kiongozi. Kiongozi ama dola. Dola kazi yake ni utekelezaji wa sharia, utekelezaji wa ule mfumo. Tena pia dola hile inajifunga na majukumu yake na kazi yake kwa raia wake, na inatoa kila jambo ambalo, yani inasimamia raia wake kwa mujibu wa ule mfumo iliyotegemea. Uislamu kama mfumo kamili wa kimaisha, na kama siasa ni sehemu ya katika Uislamu, basi moja katika nguzo za Uislamu katika siasa ni kwamba lazima kuweko na ukhalifa ama utawala. Ukhalifa ni usimamizi wa kisiasa ambapo unamfanya yule kiongozi kuweza kuwajibika na kuweza kuwa na uwezo wa kutekeleza sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa raia anaowatawala. Sharia hizi ziwe ni za kiuchumi, sharia hizi ziwe ni za kisiasa. Lakini sharia ikafafanua kwamba kuna majukumu ya serikali kuyatekeleza kwa umma wake. Nayo kwanza ni kuhakikisha kwamba wale umma wanatekelezewa mahitaji yao, yani wanawezeshwa kukimu mahitaji yao msingi kwa yule ambaye hawezi, na kisha kuna kuhakikisha kwamba raia wanasimamiwa yale mahitaji yao jumla. Hii ni kazi ya serikali na ni kazi ya kiongozi. Mahitaji msingi kama chakula, kama mavazi, kama makazi, ni jukumu la serikali, ni jukumu la kiongozi, ni jukumu la siasa ya Kiislamu na mwanasiasa wa Kiislamu kuhakikishia raia wake wana uwezo wa kukimu mahitaji haya. Wala haya si kama tunavyoshuhudia leo katika siasa za kileo kwamba mavazi au chakula, watu wengi leo wanakwenda njaa. Ndugu zangu, takwimu zinatisha katika ulimwengu huu. Twaambiwa kwamba utajiri ulioko duniani leo hii, nusu ya utajiri unamilikiwa na watu 10% pekee. Angalia mwanya wa maskini leo ulivyokuwa ni mpana. World Bank hivi karibuni ikatoa takwimu za kutamausha kwamba Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo ule mwanya wa wale waliokuwa nacho matajiri na maskini ni mwanya mkubwa sana, ni nchi nambari 3 katika ulimwengu. Imekuwa sasa mahitaji msingi kama haya yanakuwa ni chambo cha wanasiasa katika kutaka kura. Kila watu huahidi, mara kila chaguzi zikifika, kwanza kabisa ni watu kuahidiwa zile ahadi ambazo maskini hazitekelezwi. Katika dola ama katika siasa ya Kiislamu ni jukumu la kiongozi, kuwe kuna uchaguzi ama hakuna uchaguzi, kuwe kuna kampeni ama hakuna kampeni, ni muhimu watu wale waweze kusimamiwa kama raia.
Tena ndugu yangu msikilizaji, huduma hizi ni haramu kwa kiongozi kubagua raia wake katika misingi ya rangi, misingi ya kidini. Wasokuwa Waislamu pia ikiwa wanaishi katika chini ya ukhalifa, chini ya utawala wa Kiislamu, hawabaguliwi kwa misingi ya dini yao. Maadamu ni raia wa Kiislamu, ni jukumu la mtawala kuwaangalia mahitaji yao. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama inavyosimuliwa hadithi ya Abdullah bin Umar, asema kwamba sallallahu alaihi wasallam asema, man qatala nafsan muahadan, mwenye kuua nafsi ambayo sisi Waislamu tumechukua dhima ya kukaa na yeye na kumlinda, basi lam yarih raihata aljanna, hatopata harufu ya peponi. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman, harufu ya peponi itapatikana kwa muda wa miaka 40. Hapa ni muamala wa kiongozi kwa raia ambao wanaishi ndani ya Uislamu, na hata kama si wa Kiislamu, hawa watu ni lazima serikali ilinde usalama wao. Hii ni upande wa serikali. Siasa vile vile ni pande mbili. Kuna umma nao pia inataka itekeleze siasa. Vipi umma, ndugu yangu, hutekeleza siasa? Umma ama raia hutekeleza siasa kwa kuiwajibisha ile serikali ama yule kiongozi, yani kumhisabu yule kiongozi, kwa sababu kiongozi ni mwanadamu, aweza akakosea, aweza akafanya ambalo akateleza. Sasa ni muhimu umma isiendeshwe kidikteta, isiweze kuendeshwa tu kiholela holela, bali umma iweze kuwa na uelewa wa utawala na iweze kuwa na nafasi ya kuiweka ile serikali katika accountability, yani katika kuihisabu. Ndio Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi ambayo Al-Hakim ameisahihisha, wal-Khatib wa sahahu Albani, na Imam na Albani vile vile akaisahihisha, kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qal sayyidu shuhadau Hamza, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema bwana wa mashahidi ni Hamza bin Abdul Muttalib. Kisha sallallahu alaihi wasallam akasema wa rajulun, na mtu qama ila imamin jair, aliyesimama kwa imamu ambaye anafanya dhulma, fa amarahu, akamwambisha, wanahahu, na akamkanya, akamwambia wewe hutakiwi kudhulumu raia, unatakiwa wewe usifanye dhulma hii, unachotakiwa unatakiwa ufanye uadilifu kwa raia. Basi yule kiongozi akawa jabari, akamuua mtu yule. Basi sallallahu alaihi wasallam amemsifu mtu huyu kuwa ni jasiri, na mtu huyu ni sayyidu ni nani, ni pia ni shahidi, anaingia katika manzila ya shuhada kwa kuwa amekuwa na ujasiri wa kuhisabu serikali. Ndugu yangu msikilizaji, hii ndio nguzo ya kwanza. Serikali hutekeleza majukumu yake kwa raia wake, na raia nao hutekeleza siasa kwa kuhisabu ile serikali. Hii huitwa siasa ya ndani. Kisha kuna siasatul kharijia, yani foreign policy. Foreign policy ni mahusiano baina ya utawala na mataifa mengine. Tuje ndugu yangu msikilizaji, nukta ya pili ama nguzo ya pili ya siasa ya Kiislamu. Siasa ya Kiislamu imejengwa juu ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sovereignty belongs to Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani utukufu ama ukuu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya utukufu, ndugu yangu, maana ya sovereignty hapa tunakusudia kwamba siasa ya Kiislamu, asasi zote za serikali ya Kiislamu huwa zinaendeshwa kwa mujibu wa sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sharia hii haijadiliwi na mamlaka yoyote. Kwa hivyo ile rule of law, sultatul qanun, yani ile rule of law, utawala wa sharia katika Uislamu ni utawala wa kikweli wa kisharia. Hakuna mtu above the law, wala hakuna katika sharia ya Kiislamu mtu kuchukua kanuni au sharia ambayo inagongana na Uislamu, kwa sababu sharia zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inil hukmu illa lillah, hakuna hukmu ila ni ya nani? Ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, leo siasa za leo zimesimamishwa juu ya demokrasia. Demokrasia kwa uhalisia wake na ilivyojieleza katika vitabu vyake, imejieleza bayana kwamba demokrasia, moja katika kipengele kinachotukuzwa ni supreme, Ni kwamba utawala ni wa watu wanavyosema, lakini ubwana pia ni wa watu, yani sovereignty belongs to the people. Uislamu unasema sovereignty belongs to Allah, yani ubwana ni wa Mwenyezi Mungu, yani ubwana ni wa sharia. Wao wanasema la, ubwana ni wa nani? Ni wa wanadamu. Nini maana ya sovereignty belongs to the people? Maana haya ni maana kwamba wanadamu hawachagui tu viongozi, bali wanachagua viongozi ili watunge kanuni kwa niaba yao. Ndio haya yameelezwa katika katiba zote zilizoko katika ulimwengu huu. Ukiangalia katiba ya hapa nchini imeeleza katika chapter ya kwanza ikisema all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with this constitution. Katiba Marekani ikaeleza maneno mfano wa hayo, ikasema all legislative powers herein granted shall be vested in a Congress of the United States which shall consist of a Senate and House of Representatives. Yote haya ni mamoja, kwamba utawala wa kidemokrasia, siasa yao mara nyingi mwanadamu ndiye yeye ana usemi wa mwisho na ndiye ana sharia. Kwa haya ndio ikaleta matatizo. Wanaotunga kanuni kama hizi ndio wao huzivunja. Watawala huvunja sharia kama hizi. Tukamwona Alfred Keter, huyu bwana alizuiliwa katika maeneo ya Gilgil, maroli yake, na akatamka matamshi ya kihatari, akasema sisi ndio tunaweka sharia na sisi tutavunja. Kwa hiyo hii yamaanisha, ndugu yangu msikilizaji, kwamba siasa ya kibinadamu ya kidemokrasia huwa yenyewe ni fragile, yani iko weak kiasi kwamba mtu aweza akaivunja mahala popote pale na wala hajali. Kinyume na Uislamu, utukufu ni wa sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba kiongozi atahesabiwa ikiwa anakwenda kinyume na sharia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, ndugu yangu msikilizaji, huyu katika siasa ya Kiislamu ni muhimu kuwekwa na kitu kinachoitwa uwajibikaji. Yule kiongozi anawajibika kikweli katika kuendesha utawala kwa raia wake. Katika kuwajibika huku ni muhimu kiongozi awe anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akijua kwamba kila anachofanya kwa raia wake atakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sifa hii ndiyo uwajibikaji huu ikawa viongozi ama katika Waislamu wakawa wanaogopa sana kushikilia ama kufukuzia swala la uongozi. Ikawa maswahaba radhiyallahu anhum walikuwa wakiogopa swala hili, na Mtume akitahadharisha maswahaba wake wanaotaka utawala, kwa sababu akiwajua kwamba kuna mmoja anaweza utawala na mwingine hawezi utawala, kama hadithi ilivyopokewa na Imam Muslim kutoka kwa Abi Dharr. Asema Abi Dharr, qultu ya Rasulullah, nilimwambia Mtume mimi, ala tastamiluni, mbona nami hunipi utawala, hunipi uongozi, hunipi ugavana? Qal fadaraba biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga ni mkono katika mabega yake, akasema yani Abi Dharr kwamba fadaraba biyadihi ala mankibi, Mtume akanipiga kwenye bega langu mkono. Thumma qala, kisha akasema, ya Aba Dharrin innaka dhaifun, ewe Abu Dharri, wewe ni dhaifu mno, na wa innaha amanatun, na huo uongozi unaotaka ni amana, ni trust. Wa innaha yauma alqiyamati khizyun, na siku ya kiyama itakuwa ni fedheha tupu kama huku utekeleza vile inavyopasa. Wanadamatun, na ni majuto. Illa man akhadhaha bihaqiha, isipokuwa kwa mtu aliyochukua yeye mwenyewe ana qualities za uongozi, anauelewa uongozi, anaielewa siasa. Wa adda alladhi alayhi fiha, na akatekeleza vile ipasavyo. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba swala la kukimbilia uongozi na kung'ang'ania uongozi ni swala ambalo katika sharia ya Kiislamu halina nafasi. Jambo tunaloliona leo, watu wanang'ang'ania uongozi, wanatumia kila mbinu ya kuua watu ili kuhakikisha katika kufikia utawala. Ndugu yangu msikilizaji, hivi ndivyo nguzo za siasa yetu safi ya Kiislamu ambayo ni muhimu kuifanyia kazi ili kuweka mahala pake katika ulimwengu na ulimwengu uweze kuongozwa na siasa hii. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara.
Kushiriki katika kipindi hiki, unaweza kutanguliza swali lako katika nambari yetu ujumbe mfupi ya 0713230198 au katika nambari yetu ya WhatsApp ya 0705333888 ama katika Facebook page yetu ya Radio Rahma Na vile vile baadaye tutaweza kutoa nambari za simu ambapo utaweza kupiga simu moja kwa moja hewani. Jina langu ni Faiz Musa. Ndani ya studio tuko naye Shabban Mwalimu ambaye ni mwakilishi wa vyombo vya habari wa harakati wa Hizb Ut Tahrir, ambapo anatuelimisha zaidi kuhusiana na mtazamo wa Uislamu katika siasa. Msikilizaji, tutafungua laini za simu ila tumpe dakika kadhaa Shabban Mwalimu aweze kutumalizia yale ambayo alikuwa ametuandalia, kisha nawe utaweza kushiriki. Naam, Shabban Mwalimu.
Naam, shukran Faiza. Ilikuwa tumefika katika kuelezea zile key elements, yani sifa msingi za siasa ya Kiislamu, na ilikuwa tumefika katika hatua ya kwamba katika siasa ya Kiislamu kiongozi huwa hang'ang'anii ule uongozi kwa sababu anajua kwamba ni suala la uwajibikaji.
Ndiyo.
Na hapa ningependa kwa msikilizaji nimpigie mfano wa kiongozi aliyehisi swala la uongozi ni zito, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kiongozi huyu, ndugu zangu, katika utawala wake ilifika wakati ambapo ulikumbwa ama Madina kulitokea kiangazi kikubwa. Katika tarikhi inajulikana Amur Ramada, mwaka wa jivu. Manake hali ilikuwa ni ngumu, ukame ukaathiri wanyama wakafa na mimea. Kama kiongozi, hali hii Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ikamwathiri yeye kiasi kwamba Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema tumbo la Umar radhiyallahu anhu likawa la unguruma, kwa sababu anakula chakula tu cha sampuli moja, nayo ni mawele, hakuna mafuta. Sasa ikawa tumbo la piga sauti. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama anavyoeleza Anas bin Malik, asema fanaqara batnahu biasba'ihi, akawa aipiga tumbo yake kwa vidole vyake. Waqal, akiiambia tumbo ile, taqarqar innahu laysa indana ghayruhu hatta yahya an-nas, endelea kupiga makelele wewe tumbo mpaka watu wapate uhai, yani mpaka chakula kiwepo katika Madina. Yani kwa maana endelea kupata dhiki wewe, lakini mimi sitosalimu amri na dhiki zako na tumbo langu hili, bali mimi nitajipinda kuhakikishia chakula nakileta katika meza ya nani? Ya raia wangu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ikawa aleta vyakula, aagiza vyakula katika majimbo ya serikali yake kutoka Masri, vikajazwa katika mji wa Madina mpaka watu sasa wakakimu mahitaji yao na ukame ukasuluhishwa kwa vitendo na khalifa kama huyu Umar radhiyallahu anhu. Wako wapi viongozi hawa leo, ambapo shida zikitokea wao ndio wa kwanza kukaa katika ma 5 star hotels, kisha raia huku wanaishi katika maisha ya dhiki, wanaumia. Mvua zikinyesha watu wakitarajia ni neema, kumbe huwa ni nakma, mafuriko. Sasa utawala ni jukumu ambalo kiongozi lazima awajibike. Umar huyu huyu radhiyallahu anhu ndiye yule aliyesema, wallahi lau taatharat baghlatun fil Iraq lahasabani Allahu anha lima lam tuslih laha at-tariq ya Umar. Asema Umar, lau farasi au nyumbu, baghla ni nyumbu, nyumbu ni mnyama anayezalikana baina ya punda na farasi, lau anajijeruhi, yani anapata majeraha njiani, Umar radhiyallahu anhu anasema, nahisi uzito mimi kwamba Mwenyezi Mungu atanihisabu siku ya Kiyama na kuniuliza kwa nini sikumfanyia njia nzuri, yani kwa nini sikutengeza barabara kiasi mpaka mnyama kama huyu anapata majeraha. Ndugu yangu msikilizaji, nne, tumalizie. Siasa ya Kiislamu imejengwa juu ya uhuru wa mahakama na usawa mbele ya sheria. Slogan hii huimbwa sana, kuna independent judiciary sijui nini katika demokrasia, lakini hii ni ndoto. Hata hizo nchi kubwa zinazofokea mataifa yetu haya wakisema kwamba wao ndio wana independent judiciary, kihakika ni ndoto katika demokrasia. Uhuru wa mahakama, ndugu zangu, ina maana kwamba ile mahakama ikitoa maamuzi, haifai maamuzi yale yajadiliwe, bali raia wote lazima wajifunge na sheria inayotoka katika mahakama. Hivi ndivyo Uislamu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakemea watu waliotaka kujaribu kwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kisa maarufu cha yule mwanamke almar'atu almakhzumia aliyeiba. Kisha maswahaba watu wake wakaja, nani atamzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyu mwanamke yuatoka katika kabila zuri, ni sharifu, itakuwaje akikatwa mkono huyu? Itakuwa ni aibu kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika baada ya kwamba wale watu wakamteua Osama bin Zaid hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ati amzungumzishe Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kuhafifisha ama kuondosha adhabu hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika akiwaambia, atashfa'u fi haddi min hududillah, amwambia Osama bin Zaid, wewe watakumwombea mtu aliyefanya kosa miongoni mwa hadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakasirika sallallahu alaihi wasallam, akapanda juu ya mimbar akasema, innama ahlaka alladhina qablakum annahum kanu idha saraka fihim ash-sharif, hakika walioangamia kabla yenu waliangamia kwa sababu gani? Pindi alipokuwa akiiba mtajiri, mtu mwenye msemo, tarakuhu, wakimwacha. Sambile wa leo, boss is always on the right track, kwamba tajiri ama bosi siku zote yuko sawa. Wa idha saraka fihim ad-da'if, na mnyonge akiiba, wao wakisumisha nini? Hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaapa akasema, walau anna Fatimata binta Rasulillah au binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha, na hapa lau Fatima binti yangu angeliiba basi mahakama ingechukua mkondo wake. Ndugu yangu msikilizaji, angalia ni sarakasi za kileo. Tukio la Miguna hivi karibuni kwamba mahakama ikaamuru apelekwe kotini, lakini asasi kubwa katika taifa hili, asasi ya polisi Boinnet na mkurugenzi wa idara ya upelelezi masuala ya jinai George Kinoti, wao wakakataa, wakakaidi amri kama ya mahakama kama hii. Vile vile ile nchi kubwa ambayo ndio ina dictate ulimwengu, Marekani, siku ya Jumamosi Februari 4 mwaka 2018, Wizara ya Sheria ya Marekani ambayo ilikuja ikaonyesha nia yake ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa judge wa Seattle ambaye yeye alisimamisha amri ya Donald Trump inayopiga marufuku raia kutoka nchi saba wasiingie Marekani. Basi rais wa Marekani alikasirishwa sana na uamuzi huu, akaikejeli mahakama hii, bali inaambiwa kwamba akashambulia kwa maneno makali Jaji James Robart, akamfuta kazi kabisa, kwamba huyu maanake huyu ni kaimu wa mwanasheria mkuu, yani James Robart ni jaji, kisha pia ni Trump akamfuta kazi kaimu mwanasheria mkuu Sally Yates kwa sababu ati wawili hawa walikuwa hawakubaliani na amri yake ya kwamba yeye ameamuru Waislamu katika mataifa saba wasiingie katika nchi ya Marekani. Mwanasheria mkuu ama kaimu wake anafutwa kazi kwa sababu amebeba msimamo kinyume na rais. Na huyu ni mwanasheria mkuu, huyu ni judge ambaye ametoa hukumu. Kisha ajabu, watu kama hawa wanakemea mataifa yetu ati kwa kuwa nayo yanakwenda kinyume na mahakama. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio mtazamo halisi wa Kiislamu wa kisiasa ambao kwa masikitiko makubwa leo haupo kwenye mabongo ya Waislamu, na ndio ni muhimu zaidi kuelewa na kufahamu Uislamu huu kwa sura yake kamili ya kimaisha, ili watu waielewe siasa ya Kiislamu na wafanye kazi kwamba siasa hii haipo leo ulimwenguni, bali ndiyo siasa waifanyie kazi ili iwe badili ya ulimwengu na kuongoza ulimwengu katika kupata ufanisi na kupata radhi vile vile sisi kama walinganizi, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya kazi hii ya kuieleza siasa kama substitute, kueleza siasa kama suluhisho mbadala litakalokoa dunia katika maafa haya tunayoshuhudia ya kisiasa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara.
Haya, msikilizaji, kufikia hapo ni kwamba ni fursa yako hii ya kuweza kushiriki katika kipindi hiki. Natumai umeweza kuelewa hivi sasa msikilizaji, najua unaufahamu vyema mtazamo wa Uislamu katika siasa. Kwa hivyo leo swali linakuja, utakuwa mwepesi wa kuweza kulijibu.
Nambari zipo wazi msikilizaji kuweza kumuuliza swali Shabban Mwalimu, ama iwapo pia una mtazamo ama una maoni unataka kuzungumza, tutafurahi sana kukusikiliza kwa nambari zetu za moja kwa moja hewani ambazo ni 0721 108 666 au 0733 396 669. Vile vile ujumbe mfupi 0713 230 198 au katika WhatsApp 0705 333 888 na vile vile katika mtandao wetu wa Facebook ukurasa wa Radio Rahma. Radio Rahma, lo.
Halo.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala Murad Majengo Liberty.
Karibu Al-Quran.
Sheikh, nimekusikia vizuri sana na umeongea vizuri sana Sheikh, lakini mimi bado na kitu inaitwa dukuduku kama Muislamu.
Ndio.
Kulingana na siasa ya Kiislamu Sheikh, swali langu la kwanza inakuja hapa.
Naam.
Mwanamke Islamu afaa siasa?
Rudilia swali, mwanamke wa Kiislamu na
Halo, unanipata vizuri?
La, hatukukupata swali la kwanza.
Namuuliza hivi, mwanamke wa Islamu anafaa kusimama katika siasa kutafuta kura kama sasa?
Ndio.
Alafu swali langu la pili shekhe, umeona viongozi wengi wa Kiislamu wanajitolea kutafuta viti, ambapo ulitoa mfano mzuri sana kwamba katika Uislamu kiongozi haombi kura.
Naam.
Kiongozi wa Kiislamu mfano kama katika Sayyidina Omar, walipokuwa wanachaguliwa kwa makhalifa walikataa uongozi kwa sababu ajua ni kitu ambao kesho masuula mbele ya Mwenyezi Mungu atakuja ulizwa, watu wake walikufa kwa sababu ya yeye, watu walilala njaa kwa sababu ya yeye. Sasa wale watu wema walikuwa wanakataa uongozi kama, lakini leo sisi Waislamu tunasimama kutafuta kura tena. Angalia shekhe, hapo ndio swali langu la kuja hapa.
Ndio.
Wewe unasema kwamba ukiwa kiongozi inatakana usibague hata ambao sio kwa Muislamu.
Ndio.
Leo unaalikwa katika wasio kwa Uislamu katika majumba yao ya ibada, una ibada ili utafute kura ili uchague, alafu hao wanakupa masharti.
Ndio.
Halo
Al-Ghurab, simu yako inakatakata sana.
Faiz, ngoja kidogo nitoke hapa, juu hapa mahali niko.
Naam Al-Ghurab.
Halo, unanipata sasa?
Naam, naam. Tunakusikia.
Sasa shekhe, utakuta wale wasiokuwa Waislamu wanawapatia viongozi wa Kiislamu kwamba sisi tutakupigia kura na utashinda. Je, wakati ukishapata kura sisi tuna masharti yetu. Kwanza tunataka katika nyumba zetu za ibada utujengee. Je, utawapa nasaha gani ndugu zetu kama hawa ambao leo tumeona wazi wameingia katika majumba si ya kiibada ya Kiislamu na wanawatimizia mahitaji yao, hata kama kuwajengea tu wanawajengea. Je, utawapatia nasaha gani? Ni sawa katika Uislamu au baadaye watakuja juta kwa sababu ya miaka 5 miaka 10 katika utawala wao?
Okay.
Shukran, jazakallahu.
Shukran sana Al-Ghurab. Radio Rahma leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Faiz na ndugu yangu hapo studio.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwanza natoa mchango kidogo, alafu nitauliza swali.
Ndio. Ndio.
Siasa hizi za demokrasia ni kama siasa za uizi. Kuna waizi wawili. Mwizi mmoja ni mwizi wa kawaida, huyu aiba simu, libeti, ushaona vitu vidogo vidogo hivi, ukiweka nguo yuachukua yuenda nayo.
Ndio. Ndio.
Na kuna wizi wa kisiasa. Wizi wa kisiasa huyu wa kuibia maisha yako yote, yuaiba elimu, hospitali, biashara.
Ndio.
Kwa ajili siasa zinakuwa za, yani hazina mwelekeo mzuri, yani unaona bwana.
Ndio.
Alafu huu mwizi mdogo uzuri wake uchagua wale wa kuibia, uangalia labda huyu jamaa kidogo yajiweza ama nlewa, wacha nimuibie.
Ndio.
Huu mwizi wa kisiasa yuwamaliza watu wote huyu. Ule mujtama akiamua kuumaliza ataiba pesa za CDF, elimu, hospitali, kila kitu. Alafu la ajabu ni kuwa katika mfumo huu wa kidemokrasia polisi humtafuta yule mwizi mdogo, lakini yule mwizi wa kisiasa hulindwa na polisi. Sasa huu ndio mtizamo wangu kwenye hizi siasa za kidemokrasia.
Demokrasi. Naam.
Ndugu yangu, Swali langu laja hapa.
Mhm.
Ni kwa nini sisi Waislamu kama kweli kuna demokrasia hatushiriki katika mashindano ya kuchagua? Kwa nini tunakubali kama Waislamu na sisi tusiwe mbele kuendeleza siasa zetu kama ulivyosema za Uislamu? Kwa ajili naamini mimi hizi siasa ni dini, kwa ajili zinaweka mustakabali wa jamii na nchi sehemu na uongozi. Kwa nini sisi hatukompiti kama Waislamu walio na mwelekeo kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Kwanza ni kuwa hatuamini kuwa tuweza shindana, ama pili, sisi hatuamini kama Uislamu ni mfumo yani wa maisha kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema. Tatu, watu husema nchi hizi si za Kiislamu, kwa hivyo itakuwa ngumu kuweka sheria za Kiislamu ama Waislamu kukubali kushindana ili wasimamishe Uislamu wao. Je, Mungu wa Waislamu hayuko nchi hizi? Swali langu hili ni kwa ajili, nimesikia mpaka mashehe wakisema kuwa itakuwa vigumu kusimamisha dini ya Kiislamu ama kusimamisha hukumu. Sasa na mimi swali langu ndo hili nalouliza, huyu Mungu aliyoumba mbingu na ardhi kote huku na vyote akasema ni miliki yake hii, huwa ashaondoka sehemu hizi? Waislamu wanaona kuwa hawawezi kushindana na kusimamisha yani Qurani ama hukumu yake Mwenyezi Mungu.
Okay.
Swali langu la kwanza hili. La pili, ndugu yangu,
Naam.
hizi hapa tuwatumia media kupropagate Uislamu na kubali, lakini ni moja ya njia ya kupropagate, lakini mahali pake ni ndani ya misikiti ambayo ni ya Uislamu.
Ndio. Mm.
Kwa ajili msikiti hauwezi kutangaza kitu kingine isipokuwa Uislamu, na Uislamu ni dini kamili.
Ndio.
Sasa inakuwaje sisi misikiti tumeikimbia leo, haileti nafasi hizi, yatumika tu kuswali, tukisha swali tuomba dua tuondoka. Twatumia sana media, na media mara nyingi yatulekeza kwenye mfumo ambaye sio Mungu hautaki. Je, unaona tutapata natija tukitumia vyombo vya habari vingi vinavyoelekeza watu kwenye mfumo wa demokrasia? Kwa ajili ni aghalabu mara moja ama mara mbili kuweza kuwapa watu wazungumzie mambo mbadala na yale ya demokrasia. Kwa ajili mara nyingi siasa tunazoelekezwa ni zile zile za kupiga kura, kuchagua vyama, kuheshimu wanasiasa, yani demokrasia kwa jumla. Ndugu yangu, Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Shabban Mwalimu, tuanze na swala la ghurabu la mwanamke wa Kiislamu.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu Al-Ghurab wa Majengo Liberty, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, ameuliza swali ambalo ni swali muafaka, mwanamke nafasi yake katika siasa.
Amin.
Mwanamke wa Kiislamu katika ni nafasi ya Muislamu wa kike katika siasa ni nafasi ambayo sharia imeieleza, ikafafanua kwamba anaweza mwanamke wa Kiislamu akashiriki katika mchakato wowote ule wa kumchagua kiongozi wa Kiislamu, na kama tulivyofafanua kwamba kiongozi wa Kiislamu huwa ni mtumishi wa watu katika kutekeleza sharia za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sharia vile vile ikafafanua kwamba kuna majukumu ambao mwanamke wa Kiislamu hafai kushiriki katika swala la utawala. Uislamu umekataza mwanamke wa Kiislamu kushiriki katika kuwa katika mtawala, yani kuwa mtawala, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alibainisha mambo haya akasema, lan yufliha qaumun Wallau amrahum imraa, watu wowote hawawezi wakafaulu ikiwa watamtawalisha kama kiongozi mwanamke.
Ndio.
Moja katika sharti ya kiongozi wa Kiislamu ni sharti awe ni mwanamke, na hii si ubaguzi, bali Uislamu unaelewa kwamba mwanamke ana maumbile yake, na wala si ajenda hii ya kujadiliwa katika ulimwengu kwamba kuna gender disparity au kuna gender equality, mwanamke lazima apiganie haki zake. Uislamu haukukataza mwanamke kushiriki katika mchakato wa kisiasa, mfano hata kuhesabu serikali.
Ndio.
Mwanamke mmoja alimuhesabu khalifa. Kazi hii ya kumuhesabu kiongozi ni kumwajibisha yule kiongozi katika masuala ya mahari. Umar radhiallahu anhu alikuwa ameweka kiwango maalum cha mahari.
Naam.
Mama akaja akamwambia, ya Umar, vipi unataka kuweka kiwango ambacho kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifungua mlango wazi? Kwa hivyo hapa inaeleza jukumu la mwanamke katika kuhesabu serikali, na vile vile pia kupiga kura. Aweza kupiga kura ndani ya siasa ya Kiislamu, si katika siasa hizi. Ama katika kipengele cha utawala, mwanamke hakupewa nafasi hii katika utawala, yani kuwa yeye ni mtawala. Kisha nadhani naam, akasema labda nasaha, sio?
Swali wanaomba kura na kuingia misikitini, kuingia katika nyumba za ibada za watu tofauti wa imani tofauti kando na Kiislamu na kupewa masharti ya kuwatengenezea mambo yao.
Naam. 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 Swali hili linakuja katika mazingira ya kwamba kura za demokrasia zimejengwa juu ya kutoa ahadi. Na hapa ni muhimu zaidi kuelewa kwamba siasa ya demokrasia ili kujipa umri na kujipa muda wa kuishi ni inamfanya yule mwanasiasa kutoa ahadi chungu nzima na kujifanyia mambo ambayo hata hajali kamwe kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu ambaye umejiingiza katika masuala haya, ni muhimu uelewe kwanza asili Muislamu kushiriki katika siasa ambazo zinagongana na Uislamu. Hili ni jambo ambalo tayari haliruhusiwi. Yani Muislamu kushiriki katika siasa ambazo zinamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo siasa ambayo inampa mwanadamu mamlaka ya kutunga kanuni kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asili ni jambo ambalo la haramu, mtu afaa kuliepuka. Sasa ikija masuala haya kwa hawa tunawaona ambao wanavuka mipaka ya hali ya juu, watu kutusiana kama tulivyosema, ama kuingia katika makanisa, kihakika hawa watu wanasihiwe na tunawanasihi kama Waislamu wao. Muislamu ni yule anayejifunga na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila wakati na katika kila mahala. Utakuja kuhesabiwa wewe ndugu yangu siku ya Kiyama juu ya kitendo chako unachokifanya. Kwa hivyo ni haramu katika sharia kushiriki katika michakato yote ya siasa hizi za kileo, za kidemokrasia, vile vile katika kampeni zao ambazo maskini kampeni hizi kila mwaka zikija huleta aibu katika nchi, watu huuana, watu huchinjana. Vipi Muislamu ashiriki katika mambo kama haya ambayo yanasababisha maafa kama haya? Kwa hivyo kwa wale ambao wanafika katika mipaka hii ya kuwataka paka wasiokuwa sisi na kwenda kuwajengea majumba ya kibada, wamefanya haramu katika Uislamu.
Swali la Thabit ilikuwa ni vipi utekelezaji wa ahadi? Kuna wanaosema haiwezekani kwa sababu tupo katika dola ambayo si ya Kiislamu.
Naam. Ndio. Naam, baada ya kuleta michango mingi alitoa mchango wake mkubwa na tunathamini mchango wake.
Naam.
Ningependa kujibu swali la ndugu yangu huyu, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, kwamba sharia ya Kiislamu ina mazingira yake ambayo mazingira yale pia yameelezwa ili ifanye kazi.
Amen.
Sharia ya Kiislamu inahitaji vitu viwili. Inahitaji kuweko na mtawala mwenye nguvu, nguvu ambazo zinamwezesha yeye kuwa na asasi ambazo ikiwemo mahakama zinazoweza kutekeleza zile sheria za Kiislamu kikamilifu.
Naam.
Kikamilifu hapa ina maana hafai mtawala awe na nguvu ambazo zinamsababishia tu kutawalisha sharia baadhi kisha akaacha baadhi. Itakuwa ni kutuhumu Uislamu na haifai kwa hivyo.
Kwa maana hiyo ni kumaanisha ofisi ya kadhi pia haiwezi kufanya.
Ofisi ya kadhi, kwa sababu ofisi ya kadhi katika tawala zilizoko leo ni inahusika tu na masala ya talaka, urithi na ndoa, bali unaweza kuapili pia, yani uamuzi wa kadhi unaweza ukaupinga ukaenda katika mahakama ya Ya kawaida.
Urithi. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sheria ya Kiislamu haisimamishwi tu na asasi ya mahakama peke yake, lazima kuwe kuna mtawala, kwa sababu kadhi katika Uislamu huteuliwa, yule kadhi huteuliwa au mahakama husimamiwa na serikali. Na kwa ulimwengu huu utakuta kuna maeneo ambayo, au tuseme leo katika maeneo katika ulimwengu mzima, hakuna eneo ambalo mpaka sasa hivi limetimiza zile sharti za kusimama, yani kusimamisha sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo linabakia ni jukumu la Waislamu sasa kufanya kazi ili kujenga lile eneo. Kulijenga vipi? Kueleza Uislamu ufahamike kwa wale watu, na kisha vile vile miongoni mwa Waislamu kupatikane watu wenye nguvu ambao hawa watamnusuru yule mtawala kuweza kutekeleza sharia za Kiislamu ndani ya ile nchi, na vile vile kuweza kupropagate, yani kuutangaza Uislamu katika mataifa mengine. Kwa hivyo sharia za Kiislamu, ndugu zangu, twapenda sharia hizi na twataka sharia hizi, lakini sharia hizi pia zina mkondo wake wa kisharia ambao lazima ufuatwe kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Hapo ndipo tunatekeleza hukumu ya Kiislamu moja kwa moja.
Aha. Swali lake la mwisho, kwa nini misikiti haitumiki kuzungumza Uislamu kwa namna ulivyozungumza?
Hapa natofautiana na yeye kidogo kwa sababu mbili. Kwanza, kutaja swala la media, akishtumu media, ningependa kusema kwamba mbinu yoyote ambayo inapelekea katika mambo mazuri Kiislamu, mbinu ile inachukuliwa.
Ndio.
Ikiwa media tutaitumia katika kueneza Uislamu na kutangaza Uislamu, kuonyesha kwamba ndio badili, yani ndio mfumo ambao una uwezo wa kutatua matatizo yaliyo ulimwenguni, hakuna matatizo ya kutumia media, bali twaomba watu wa media waweze kutualika na kuweza kufafanua mambo haya kwa busara na hikma. Ama misikiti ni sehemu ambazo alhamdulillah, nasema natofautiana na yeye hapa kwa sababu lillahi alhamd, kuna misikiti ambayo inafungua milango yake, wanaharakati, wanadawa, mashehe wanafanya dawa, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Kwa hivyo ni yeye kama Muislamu pia ana haki ya kufungua msikiti na kuhesabu watu ambao labda msikiti wanaosema ni wao, msikiti ni wa kamati, kiasi kwamba hawaruhusu sasa. Masikitiko makubwa Faiz, kuna misikiti sasa wamejifikisha hadi ya kwamba sasa wanaubillahi min dhalika, mamlaka ya kujitungia kanuni sasa kwamba msikiti huu hauruhusiwi mtu yoyote kuomba wala hairuhusiwi mtu kudoa darasa mpaka kwa idhini ya sasa inakuwa ni mitihani.
Ndio. Kamati.
Lakini kihakika misikiti ipo na ni muhimu kufungua misikiti ili Waislamu waweze kuelezwa, na dawa isifungike misikitini tu. Dawa watu wote wanahitajika, na kuna wengine hawaingii msikitini. Kwa hivyo ni muhimu dawa msikitini izungumzwe na nje ya misikiti pia izungumzwe.
Okay. Msikilizaji, ni saa 4 dakika 31, endelea kusikiliza kipindi chako The Inside Story. Ndani ya studio tuko naye Shabban Mwalimu tukizungumza mtazamo wa Uislamu katika masuala ya siasa. Msikilizaji, nakufahamisha kwamba kuna unga bora kabisa ambao unaostahili kuwa napo nyumbani katika kuandaa mapishi yako, ni unga wa Dola. Unga Dola, msikilizaji, unakuja kwa namna mbalimbali, upo wa ata, upo wa ngano, uko wa mahindi, kwa namna unavyotaka wewe. Kwa hivyo iwapo una hoteli, hakikisha kwamba unapikia wateja wako vyakula kwa kutumia bidhaa hizi za Dola. Unga Dola, msikilizaji, ni unga umesagwa vizuri kabisa na kampuni ya Kitui Farmers, ambapo wanazingatia afya yako na vile wanazingatia mfuko wako, kwa sababu ni unga ulio rahisi kabisa kuweza kununua. Kwa hivyo msikilizaji, hakikisha kwamba unakwenda dukani kununua unga Dola. Sema unataka unga Dola, usiseme unataka unga Dola, usiseme unga tu, ila sema unga wa Dola.
He is there for me when no one else will listen.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa yeyote yule anayempenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata, basi pia yeye atampenda. Kuna sunna nyingi ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuonesha, na mojawapo ya sunna hizi ni kufunga kila siku ya Jumatatu na Alhamisi ya kila wiki. Ukitekeleza haya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujaza kheri ambayo anajua yeye mwenyewe. Tujumuike sote tuzidishe imani zetu. Radio Rahma, sauti ya huruma, ni yetu.
Yet humbly for more I still must.
Moja kwa moja tukiangalia ujumbe ulioweza kutuma, anasema kwamba ni Athman Zizi, nampongeza ustadhi kwa kutujuza maana ya siasa, kwa sababu watu wengi hawajui maana ya siasa. Anasema napongeza kipindi na mgeni wetu zaidi kwa kutuelimisha. Huyu ni Said akiwa Marekani. Ahmed akiwa Likoni anasema namuuliza Sheikh, je, dola khilafa itarudi kweli? Mwingine anasema mimi napinga Uislamu kushirikishwa na siasa, mbona dini nyingine hawajihusishi na siasa? Ni Sufi Hola. Ustadhi, tanukuu haraka haraka na nasoma kwa sababu ya muda.
Yale kujibu alafu tutajibu. Mwingine anasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu kujalia umri na siha njema utufae siku za usoni panapo uhai na majaliwa kwa kufungua macho na masikio.
Amin ya rabbil alamin.
Huyu ni Said pia akiwa Marekani. Anasema swali langu huenda likawa jukumu ni nini? Okay, ili anasema kwamba ndugu zetu wanasiasa Waislamu wanapotoa, anasema je, Sheikh, ndugu zetu wanasiasa Waislamu wanapotoa ahadi wasipozitimiza, je, hukumu yao ni ipi?
Naam. Naam.
Mwingine anasema kwamba Sheikh Shaban ametuelimisha vya kutosha, swala langu ni hili, sisi Waislamu tuko kundi gani mbele ya Mwenyezi Mungu kama tunatawaliwa na kanuni za upotefu?
Naam.
Ni Faruku ya Kiombo Jumwali. Mwingine anasema napongeza kipindi ndugu Faiz na ndugu yetu Shaban. Papa humeza samaki wadogo, samaki wadogo huwalinda mapapa. Hizo ndio siasa za kisasa.
Sasa.
Wengine anasema Faiz, aya, huyu analalamika, anasema niwape watu muda mchache tu uulize swali.
Naam.
Tuweze kushughulikia maswali hayo kadhaa waliweza kunukiwa.
Naam, kuna swali mwenzetu atuuliza kwamba dola ya khilafa itarudi. Naam, hili ni swali zuri. Jazahullahu khairan.
Naam.
Ndugu zangu Waislamu, swala la dola ya Kiislamu ama khilafa, hili ni swala la hukumu ya kisheria, yani ni hukumu ya kisheria, wala haya si maoni yaliyotungwa na harakati ya Hizb Ut Tahrir kwamba watu Hizb Ut Tahrir hawana kazi wakakaa barazani wakatoa maoni, bali hii ni hukumu ya kisheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha umma huu uweze kutawalisha sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sharia hizi haziwezi zikatekelezeka ila kwa khilafa, yani ila kwa serikali ama kwa utawala wa Kiislamu.
Naam. Ndio.
Sasa kurudi na kutorudi ni kwamba asili tumebashiriwa sisi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu kwamba akasema mwisho, thumma takunu khilafatan ala minhaji nubuwa, kisha itarudi tena khilafa kwa ndani ya mfumo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nampa moyo ndugu yangu kwamba kihakika kuna bishara ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kuwa khilafa itarudi katika ulimwengu huu na itaweza kujaza ulimwengu ufanisi na uadilifu na kuondosha dhulma za mataifa ya kimagharibi na mengineyo. Kisha kuna mwenzetu mmoja Faiz amesema kwamba yeye hafurahii masuala ya siasa na
Ndio. Uislamu, kuunganishwa na Uislamu.
mbona dini nyingine sasa haziunganishwi?
Ndio.
Sasa hili swali ni swali ambalo lataka muda, lakini kifupi labda nimjibu ndugu yangu kwamba katika Uislamu sisi hatupimi mambo je ya kufurahisha ama yanakughadhibisha.
Ndio.
Sisi tuwapima sharia yasemaje, haingili hisia kama unavyosema.
Dini haiangalii hisia.
Kwa hivyo hapa tunaangalia, bali kuna mambo mengine Faiz yanagongana na hisia yako, lakini kwa sababu ni sharia lazima.
Itekelezwe.
Mfano unaweza ukajadili kwa nini tufunge sisi. Mtu anafanya kazi ngumu, kiu kile, kisha kwa nini afunge? Sasa unasema mimi sikubaliana na Uislamu kwa sababu watu wanapata kiu.
Watu
La, sharia haipimi kwa masala ya kiakili. Akili katika Uislamu imepewa nafasi yake, na nafasi ya akili ni kufahamu sharia na kuifuata, si kujadili sharia.
sheria.
Ama swala la siasa na dini, hii ni fikra kama tulivyoieleza. Fikra hii imepenyezwa. Kumbuka kuna massive campaign ulimwengu mzima baada ya kuangushwa kwa khilafa, ikaenezwa ni fikra hii ya kwamba mtu yoyote anayelingania dini na ama siasa akailingania katika dini, bali huyo anachafua dini, anachafua dini. Na wengine wanasema haya kwa sababu ya uhalisia wa mambo, wanaona watu wakichafuana katika siasa hizi. Sasa wanasema labda ukichanganya siasa katika dini waleta matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu amezoea siasa hizi.
Ndio.
Lakini ndugu yangu, kama amefuatilia darasa yetu, nimeeleza kwamba Kiislamu sisi tunaamini kwamba wanadamu wote ni viumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu hakubahatisha katika kuumba viumbe wake kwamba ati awaumbe kisha awaache tu hivi hivi, bali aliwapa majukumu maalum na akawapa mwongozo maalum wajifunge nao. Na ule uongozi sasa ni uongozi ambao sisi kama Waislamu tunaamini kwamba Uislamu una uongozi huu. Sasa hizi dini nyinginezo ambazo zisichanganywe na siasa, hii sasa ni challenge. Waje sasa watuambie ni dini zao, naam, kwa nini hazina uwezo ama utaratibu wa kufafanua maisha ya mwanadamu kwa jumla.
Bila shaka utaona kwamba dini nyingi za kiroho, mfano Ubudha na nyinginezo, ni dini ambazo mafunzo yake hayakukamilika. Si dini za kiroho za kileo hazikukamilika. Kwa hivyo ukimuuliza Mkristo leo au ukamuuliza Mbudha, vipi hukumu ya mwizi akishikwa afanywe nini? Ushamtatiza Mnaswara, ushamtatiza Mbudha, kwa sababu asili dini hii ya kileo ama dini hizi za kileo zimefungika katika masala ya kiroho, hazina mwongozo kamili wa kimaisha. Na hii ndio tofauti kubwa baina ya Uislamu na dini zilizoko leo. Uislamu ni mfumo kamili wa kimaisha, una utaratibu wa kiuchumi, una utaratibu wa kijamii, una utaratibu wa kisiasa, kinyume na dini nyinginezo. Kwa hivyo dini yetu lazima izungumzie siasa, na siasa ni sehemu katika dini yetu. Na kisha kuna mwingine akatuuliza kuhusu wanasiasa na ahadi zao, je, hawazitimizi? Ndugu yangu msikilizaji, nataka nifahamike hapa, si jambo zuri sisi kuegemea kwamba siasa ni kule kuahidiwa ahadi. Na hii ndio nasema ni ujanja wa siasa kidemokrasia. Siasa demokrasia ama wanasiasa wake huwa mara nyingi hawauzi sera, Faiz. Yaani ni watu ambao wamejua kwamba sisi umuhimu ni uongozi na tutaununua.
Ndio.
Sasa ikifika kiwango hiki, ina maana hata yule raia ameduaa kiufahamu, hawezi kumhesabu kiongozi. Kwa maana yeye tu nipe nikupe.
Ndio.
Kinyume na Uislamu. Uislamu haumchagui kiongozi kwa maana atakupa, bali sallallahu alaihi wasallam ametukanya kwamba lau utachagua kiongozi kwa ajili ya dunia, basi umepata hasara kubwa sana.
Ndio.
Kiongozi unamchagua kama jukumu lako wewe kama Muislamu, ili aweze kusimamia sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa mujibu wa demokrasia, siasa ni mradi wa kujijengea mapeni. Kwa hivyo mtu atachoma pesa zake za kampeni, lakini akijua miaka 5 na mimi nitapata, nitaiba, nitafanya kila aina. Kama tunavyoona leo, mtu ni mwembamba wakati wa kampeni, lakini akipata, akiingia katika bunge, utamwona tayari ashatajirika, magari makubwa kama haya. Kwa hivyo siasa hizi ndugu zangu zimejengwa juu ya ahadi tupu, na sisi tukiendelea kuahidiwa na kupeana masikizi yetu mambo kama haya, tutaidiwa mpaka pepo hapa duniani. Ni kweli kwa pepo itapatikana hapa? Haipatikani hapa.
Haiwezekani.
Lakini mwanasiasa atakujengea pepo Faiz hapa, kwamba mimi nitawafanyia kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, ila hali hizo ahadi nyingine zinazofanywa ni majukumu yake kama nani? Kama kiongozi.
Ndio.
Kujenga shule si swala la siasa, ni swala la ahadi ya kisiasa. Hili si swala la ahadi ya kisiasa, ni jukumu la kiongozi tujenge nini?
Shule.
Shule. Ni jukumu la kiongozi kuhakikisha kwamba umma inapata huduma za afya. Leo tunaambiwa kwamba hizi ni ahadi, nitawajengea hospitali, si mlijengea hospitali. Utasikia kauli za wanasiasa wanasema, nyinyi hamkunipa kura, kwa hivyo nawalipiza kisasi. Sasa inakuwa ni vipi mtawala anabagua watu wake kwa sababu ya misingi ya mambo kama haya? Kisha kuna mmoja akaeleza kanuni.
Anasema mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Watu kama tunaishi katika kanuni hizi za upotevu. Je, mbele ya Mwenyezi Mungu tuna jukumu gani? Ndugu zangu Waislamu, Muislamu yote anayekwenda kinyume na Uislamu akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka na arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna madhambi ukiyafanya wewe kama Muislamu, lazima urudi utubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swala ni je, toba yetu juu ya swala hili kutawaliwa na kanuni ambazo si zetu na tawala ambazo zinaongozwa kinyume na Uislamu. Toba yetu hapa ni kufanya kazi ya Uislamu kuulingania kiulimwengu, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu maghfira, kwamba Mwenyezi Mungu tusamee katika hali kama hii, kwa sababu hali hii ni ngumu Faiz, kiasi cha kwamba kuna majukumu ya kidini mengine hatuwezi kuyatekeleza, bali yale tunayotekeleza pia tunayatekeleza kwa dhiki.
Ndio. Ndio.
Sawiri wewe unafunga, tangamana na wanawake wamevaa mamini skirt hawa, na wewe ni mwanamume una hisia, hali kama hizi, na Mwenyezi Mungu atatujaza kila la kheri katika mambo kama haya, kwa sababu kuna mitihani.
Amen.
Pamoja na hivi, Muislamu anatakiwa achangamke katika kuulingania sasa Uislamu ili auonyeshe kwamba ni mfumo ulio na uwezo wa kutatua matatizo na unawajibisha kwamba lazima utekelezwe katika dunia hii kwa mujibu wa, yani kwa njia ya Mtume sallam kusimamishwa al-Khilafa Islamia, ambayo hii ndio itatukomboa katika dhambi sasa la kuishi katika kanuni hizi za kipotofu, na vile vile turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukimuomba msamaha katika hali kama hii, na Mwenyezi Mungu atatusamehe. Ni Al-Ghaffar, yeye ni mwenye kusamehe waja wake.
Haya, msikilizaji, tunarudia simu ila kuwa uliza swali lako kwa ufupi kabisa kwa sababu ya muda. Radio Rahma leo. Radio Rahma leo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Moyo wa Pwani, kaunti ya Kilifi.
Naam, wa Pwani.
Nataka kumwambia Sheikh kuhusu hawa ambao madai ambao wanakuja katika misikiti, ambao wanakuja kuzungumza maneno baadaye wanaomba pesa, kwamba sisi tumekuta pahali fulani watu wamegeuzwa, wamertadi sijui nini,
Ndio. Ndio.
Naam.
wanapiga mapicha kwenye mavideo yao, alafu wanakuja kuonyesha katika makompyuta yao wameshaona waumini katika misikiti. Kumbe hilo jambo ni la uongo, na nimehakikisha kwamba kuna mmoja alikuwa yuko katika kundi hilo, baadaye akajitoa na wao.
Naam.
Tulipomuuliza akasema kweli hii jambo lafanyika. Sasa wakija katika misikiti wanakuja kusema maneno hayo, baadaye wanaomba mapesa. Oh, sisi tuna gari tunataka petroli tu.
Naam.
Wanakusanya masente katika hizo misikiti, kumbe maneno ya uongo. Hiyo ni hakika. Kwa hivyo kila misikiti ina imamu wake, na kuna maustadh na kuna mashekhe ambao hapo hapo mjini wanatoa dawa, wanatoa darsa, na kuna kundi mbalimbali la tabligh la nyinyi ahli khilafa pia wako ile, wanatoa mawaidha zao.
Naam. Naam.
Lakini hawa ambao wanakuja na kukunu watu na magari wanakusema kwamba kuna pahali fulani watu wanartadi wanapewa pesa sijui nini, kumbe maneno ya uongo.
Okay. Okay, shukrani sana Mwewe.
Na ndio nilivyosema mwanzo kwamba kuna mmoja alikuwa yuko katika kundi hilo na akakubali kwamba kweli.
Sawa sawa sawa, tumeweza kukusikia. Mwe samahani sana tumeweza kukata kwa sababu ya wakati na hayo niliyosema tayari kwa umeshayasema unajirudia. Radio Rahma lo. Radio Rahma lo.
Assalamu alaikum wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Vipi hali zenu?
Njema.
Alhamdulillah.
Mimi nilikuwa nauliza kuhusu
Kuhusu nini?
khilafa.
Ndio.
Sasa na mimi sina elimu, lakini kuna mahali ambapo niliwahi kusikia kwamba mkimcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawafanya makhalifa katika ardhi, sio?
Naam. Naam.
Sasa vipi utakuta mtu analingania labda khilafa dola, alafu utakuta yeye ni asi, kampata mtu ni wakili, yeye ndo na kwenye sheria za kikafiri zaidi. Yaani tunamwasi Mwenyezi Mungu alafu tunalingania khilafa. Vipi tunaweza kuipata kweli dola ya Kiislamu na hali ya kuwa sisi wenyewe ni maasi? Kwanza tutoke kwenye maasi ndio tuingie kwenye tupate khilafa au vipi? Hapo nilikuwa nataka kujua hivyo tu.
Sawa.
Naam.
Radio Rahma lo.
Halo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwanza samahani kwamba nilikuwa tu naomba, kwa sababu mara nyingi sana Faiz Musa mtu akija ende kwenye suala moja kwa moja, lakini na mimi nilikuwa nafikiri ni kipindi labda kinaendelea, mtu anazungumza kama yeye ndiye anayetoa darasa.
Naam.
Kwa hivyo Shekhe, mimi swala langu lilikuwa hapa kwamba je, katika Uislamu, kwa sababu ni kwamba kiongozi huchaguliwa kama hivi tunavyofuata ya kura, au kiongozi huzuka tu kwamba watu wenyewe tu, kama vile mfano Umar bin Abdul Aziz, kwamba alikuweko tu kwamba yeye ni kwamba inaosemekana tarehe kwamba ni kijana tu alimpendekeza
Tayib. Naam. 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 Naam.
akamshiria. La pili ni kwamba je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapa kuna suala kidogo kwamba mara nyingi sana tunapokuja katika kuulizia mashehe hawatupi mwongozo.
Naam. Naam. Naam.
Je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna watu wasema kwamba Bwana Mtume alipotoka Hijjatul Wida, kwamba alipofika pahala kwenye sehemu ambao kwamba yeye aliamrisha kwamba ajengewe kilingo, kwamba na pale ndio akashiria kwamba, na wengine wakasema ndio ilipoteremka hii aya ya ayuha rasulu baligh ma unzila ilayk.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo na yeye ndio akambai kwamba Sayyidina Ali akasema wa hadha Ali wa kuntu maula wa hadha Ali maula.
Naam. Naam.
Sasa ndio nasema kwamba kisha, kwa sababu ndio walipokuja masahaba kwamba ndio walipokufa Bwana Mtume wakaanza ile masala kwamba ya watu kwenda kuchaguana.
Naam.
Sasa ndio hili suala, kwa sababu tunapouliza wanazuoni kwamba Ghadir Khumm, maanake hapo pahala panaitwa Ghadir Khumm, kwamba ni kweli, kwa sababu ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio suala sasa tuwekeni wazi, kwa sababu kesho sisi masuli.
Naam. Naam.
Ni kweli Bwana Mtume alimbai Ali, Sayyidina Ali hapa dari hapa Ghadir Khum, kwamba alipotoka katika hija al-Wida kwamba akambai bwana kwa Sayyidina Ali kuwa awe ndiye khalifa wa Uislamu.
Naam. Naam, Ghadir Khum, naam. Naam.
Shukran.
Shukrani sana Mohamed Mbwana. Na Ustadh Shaban, tuanze na swala la misikitini.
Naam, utapeli.
Ndio.
Naam, ni kweli hii ni hali ambayo imeshuhudiwa zaidi. Utakuta watu leo wanachukua majukwaa ya misikiti na kutapeli Waislamu.
Ndio.
Hili ni jambo la kimakosa katika sharia, na wanaofanya wanafanya mambo ya haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu hisabu kali. Na wanafanya haya utakuta kwa sababu ya utapeli wenyewe leo ni sehemu katika maisha ya wanadamu. Na billahi min dhalik.
Ndio.
Sababu wakiangalia wanasiasa watapeli, viongozi ni watapeli. Kwa hivyo watu huweza kuathiriwa na mambo kama haya. Kwa hivyo Kiislamu hairuhusiwi Muislamu kutumia jina la dini au kutumia jambo lolote lile kwa kuibia Waislamu mabilioni ya pesa, mamilioni ya pesa. Ni mambo kama haya ni mambo ambayo sharia imekataza, na Muislamu atakuja kuhesabiwa hesabu kali juu ya mambo kama haya. Kisha kuna bwana mmoja ameeleza swala la vipi khilafa inalinganiwa kisha watu ni maasi, akataja swala la mawakili hapa. Naam. Labda niseme kwamba hapa ndugu yangu anauliza swali lakini kana kwamba anahitaji kufahamu fiqhi ya Kiislamu kwa upana. Katika fiqhi ya Kiislamu, Sheikh Faiz, kuna mlango unaitwa Babul Wakala, yani mlango wa kuwakilishana.
Naam.
Unaweza kuwakilisha mtu katika ndoa, wewe mwenyewe labda uko safari, lakini mimi nikakuolelea kwa niaba yako.
Ndio.
Unaweza pia mimi nikakuwakilisha katika muamala wote wa kisheria ule, na ikiwemo pia katika swala la utetezi. Unaweza kumtetea mtu nduguyo Muislamu taban, ikiwa yeye hawezi akajitetea, madam utetezi ule upo yani uko ndani ya boma la Uislamu, yani ile haki ambayo unaitetea ni haki imethubutu Kiislamu, na vile vile Uislamu ile haki imeizungumza.
Ndio, ndio. Islam. Ndio.
Lakini haki yote ambayo inakwenda kinyume na Uislamu hufai wewe kuwa mtetezi wa mambo kama yale. Ama tuseme kwamba wanaharakati ama watu huwa ni maasia, asili wanadamu huwa wana utelezi, na hili ni jambo la kawaida, wala hakuna dai katika ulimwengu ajitangaze kwamba yeye ni msafi malaika. La, sisi hatuna isma, yani wanadamu sisi wa kawaida hatuna ile hifdhi kwamba Mwenyezi Mungu ametukinga tusifanye nini maasia, lakini kwamba ni maasum sisi.
Maasum.
Lakini kufanya maasia hatuna kweli katika sharia hatuna nafasi kufanya maasia, lakini kufanya maasia haikufanyi uache majukumu ya kidini.
Ya dini.
Maanake ukisema hivi, mfano mtu sasa mathalan wewe humlinganii mtu sasa au simlinganie kuswali kwa sababu wewe pengine unaswali lakini una matatizo mengine, kisha ujenge hoja kwamba mimi siwezi kukulingania swala wewe kwa sababu mwenyewe na matatizo. La, bali utahesabiwa kwa yale maasia yako, lakini ujue ukifanya wema pia Mwenyezi Mungu atakuhesabu.
Unahesabiwa.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni muhimu hapa kuelewa kwamba dawa ni hukumu ya kisharia, kila Muislamu anafaa kujiunga. Na wewe unapojiona kwamba mashallah shakhsia yako ni nzuri, yani personality yako ni nzuri, basi labda kukaa kwako nje ya gurudumu hili la khilafa unaichelewesha khilafa. Kwa hivyo ni muhimu tutambue kwamba Uislamu huteleza, lakini pia tuelewe kwamba kuna uwakilishi ambao ikiwa haki imethubutu katika Uislamu, Muislamu unaweza kumtetea, basi hata asokuwa Muislamu waweza ukamtetea, ama aweza akakutetea pia wewe kama Muislamu, maadamu ile haki ni haki imethubutu katika Uislamu. Swala la kuna mzee wetu hapa mmoja amezungumzia swala la na masala ya bai'a kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mohamed Mbwana. Kabla hapo kuna jingine anasema mtu anachaguliwa vipi sasa, kwa kura ama vipi?
Naam, bila shaka. Naam, katika Uislamu ndugu zangu, khalifa ama kiongozi huchaguliwa kwa njia inayoitwa bai'a. Bai'a kwa Kiswahili tunaweza sema ni kiapo cha utiifu, na kiapo hiki cha utiifu huwa kinakuja kwa mbinu tofauti tofauti. Twaweza tuka adopt swala la kura, kwa sababu kura pia ni mbinu. Mbinu ya kumchagua nani kiongozi. Kwa hivyo katika Uislamu haijakatazwa kumchagua yule kiongozi kwa kupitia kura, na kura ima ya vikaratasi ama kura ya kuzungumza ya mlolongo na mengineyo haya.
Ndio.
Alhasil, kiongozi hawi kiongozi ila kwa nini? Kwa kuchaguliwa.
Na hapa na nukta muhimu nifahamishe kwamba kiongozi wa Kiislamu hazingatiwi kuwa khalifa akichukua hii bai'a kwa nguvu. Yani yeye ana jeshi sasa alazimishe watu kumfuata awe ni kiongozi.
Ndio.
Huyo hawi khalifa, kwa sababu bai'a ni mkataba wa maridhiano baina ya yule mtawala na mtawaliwa, na wale watawala lazima wale watawaliwa lazima wakutawalishe kama nani? Kama kiongozi. Tofauti ni kwamba msingi ni kwamba ukichaguliwa katika Uislamu huchaguliwi kama kama mtungaji nini sharia, bali unachaguliwa kama msimamizi wa sharia za nani?
Sheria.
Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo njia ya kumchagua kiongozi kwetu sisi ni swala la kura na bai'a, yani uchaguzi kama kawaida, isipokuwa uchaguzi wetu pia sisi hatufanyi kama chaguzi zilizoko leo. Chaguzi katika sharia ya Kiislamu huwa ni chaguzi hasa ya kiongozi, huwa kiongozi hapewi muda katika kutawala, bali anatawala madam ana uwezo wa kutawala, anaendelea kutawala. Na hii utakuta siasa ya Uislamu humpa nafasi yule kiongozi kuweza kufanya miradi mingi. Kwa hivyo hakuna miaka mitano mitano hivi kumchagua kiongozi kisha baadaye turudi tena katika uchaguzi, isipokuwa kuna baraza la uwakilishi ambao hili ni baraza maalum ambalo hili huhesabu mtawala.
Uchaguzi tena.
Hili baraza tunaweza kuchaguana kwa miaka miwili au miaka mitatu. Kwa hivyo asili uchaguzi pia upo katika sharia ya siasa nini ya Kiislamu. Sasa tuje katika swali la mzee wetu kuhusiana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala la kwamba yeye aliashiria Ali radhiallahu anhu kwamba awe khalifa baada ya nani? Yake yeye sallallahu alaihi wasallam. Swala hili limezungumziwa sana katika vitabu, ukiangalia katika Sunni wamezungumzia upande wao na Shia vile vile nao wamezungumzia upande wao. Na kuna baadhi ya Shia wanashikilia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa ilikuwa tayari asha ashiria, yani asha appoint Ali radhiallahu anhu kuchukua nafasi ya nini ya uongozi. Na upande wa Sunni unashikilia msimamo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka duniani lakini pasi na kuashiria mtu kuwa nani, kuwa kiongozi.
Kiongozi.
Naam, na msimamo wa sahihi ambao sisi tunaubeba ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha ni dalili ama haikuja dalili moja kwa moja ya kukatikiwa iliyoashiria ambao Waislamu wajifunge nayo kwamba waseme ukhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uje moja kwa moja kwa nani? Kwa Ali radhiallahu anhu. Bali siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliepuka udikteta na aliepuka hapa swala la, na akatufundisha hapa akatufundisha kwamba swala la uongozi ni swala la umma wenyewe uwe na nafasi ya kumchagua nani kiongozi.
Kiongozi.
Na matukio ya kisiasa yakadhihirisha wazi kwamba Ali radhiallahu anhu mwenyewe pia akambai Abu Bakar radhiallahu anhu kama ilivyoelezwa katika vitabu vya nini vya tarikhi.
Katika ujumbe mfupi Saido Mariakani anauliza, na tumesalia dakika 3 tu ustadh.
Naam. Naam, naam.
Sema hebu tufafanulie hapa kwa kiongozi asiye Muislamu kuingizwa msikitini na kuvalishwa vazi la Kiislamu. Amesema vazi la ibada ya Kiislamu.
Naam.
Swali lake la pili anasema haya mashirika ya Kiislamu kuwashawishi Waislamu kukubali mrengo fulani wa siasa. Je, dini inasemaje kuhusiana na masuala haya mawili? Tufunge kipindi.
Naam. Kuingizwa kwa kiongozi ambaye si Muislamu katika maeneo ya ibada, hasa katika ibada zetu tukufu, hili ni jambo la haramu katika sharia imetukataza, kwa sababu misikiti ni shaair za Waislamu, ni matukufu ya Uislamu na una adabu zake.
Sawa.
Kwa hiyo kumwingiza kiongozi kama yule katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku ni kukosea na kukosea matukufu ya Uislamu na ni kutoadhimisha yale matukufu ya nini ya Uislamu. Swala la pili kwa sikili pata vizuri. Naam, alikuwa anasema
Swali la pili, japo alikuwa ametaja na swala la kanzu pia.
naam.
La pili anasema kuhusiana na mashirika ya kidini kuwashawishi, kuambia Waislamu mufuate mrengo fulani wa siasa.
Naam. Naam.
Yaani masuala mashirika ya kidini kuwa na misimamo fulani ya kisiasa.
Naam. Naam. Ningependa hapa, nasikitika kwamba maskini mashirika mengi ya Kiislamu kwa kutoelewa siasa ya Kiislamu ndio yanajipata katika mambo haya kushajiisha umma kushiriki katika siasa ambazo huwa zinaletea nini maangamivu. Ndugu zangu Waislamu, na saa yangu hapa kwa mashirika ya Kiislamu, jambo lolote Waislamu tunatakiwa tulilinganie Kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu. Kwa hivyo kila unapofanya kazi inatakana ujifunge na sharia za Mwenyezi Mungu. Basi ni kazi ya kulingania, uelewe kwamba unalingania watu kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka. Kumlingania mtu katika maasi ni makosa katika sharia, bali unafungu wewe katika maasi kama yale.
Sawa, sasa naona tufunge kipindi, tuna dakika moja tu.
Naam. Alhamdulillah, kwanza nashukuru kwa usikilizaji ambao tumeupata pia kwa wasikilizaji wetu. Alhamdulillah. Na insha Allahu Taala, kauli yangu ni kwamba mada hii ndugu zangu haikuwa ni mada tu ya kudadisi swala la siasa, bali ni kuchachawiza mabongo yetu sisi kama Waislamu kwamba tuna nafasi kubwa ya kuusoma Uislamu kiufahamu mpana, kiufahamu kwamba ni mfumo kamili wa kimaisha, kisha na kufanyia kazi kwamba tuonyeshe ulimwengu kwamba sisi Waislamu ndio tuna badili nzuri ambayo ndio itaokoa dunia hii kutokana na majanga ambayo tunayashuhudia haya, ikiwemo majanga ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik mambo haya, na kasoro zetu Mwenyezi Mungu atustiri na atusamehe, na wagonjwa vile vile Mwenyezi Mungu aweze kuwapa pozo, na kila mwenye kheri inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, amtilie baraka katika kheri ile, na kila mwenye shari na Uislamu Mwenyezi Mungu amwepushe. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara.
Msikilizaji, kufikia hapo basi tumefika mwisho wa kipindi chetu The Inside Story. Msikilizaji, natumai umeweza kuelimika kutoka kwake mwakilishi wa vyombo vya habari wa harakati ya Hizb Ut Tahrir Shabban Mwalimu. Jina langu ni Faiz Musa. Msikilizaji, wengi mmetuma maswali tukuweza kuyajibu, wengine mmetuma pongezi tumezipokea. Katika Facebook wengi mmezungumza ila sikuweza kusoma yote, ila fahamuni kwamba tumeweza kuzingatia kila kitu ambacho kimejiri kuhusiana na kipindi hiki. Jina langu ni Faiz Musa. Mwenyezi Mungu ajalie uzima na uhai, tutakutana tena siku ya Jumapili. Asalamu.